Nataka ni kwa kawaida katika ulimwengu wa sasa tumekuwa tukimtaja Mchina sana, namna ambavyo ametawala kwenye teknolojia huko Afrika na nini na uwepo wao, yani presence ya Mchina tunaiona sana.
Mchina. Mm.
Lakini nataka nikutajie baadhi ya makampuni ya Japan au bidhaa za Japan zilizopo huku tunazozitumia na tunazozijua, uone kwamba jamaa sio wa kumchukulia poa.
Noma sana.
Tukianzia na magari, unafahamu Toyota si ndio zimejaa kwenye barabara zetu huku, au sio?
Vibaya mno. Mm.
Okay, ndio naongoza
Kama sikosei ndo duniani
Duniani, duniani.
duniani.
muuzaji ndio.
Okay, so tuna Honda, tuna Nissan, tuna Mazda, tuna Subaru, tuna Mitsubishi, tuna Suzuki, tuna Lexus.
Suzuki,
Huyo yote ni Mjapani.
Mjapani, yani
Unaona, na hizi ni bidhaa sio kwamba eti labda zimefifia siku hizi, ndo kama Subaru.
hapana
Subaru vijana wanaendesha sana mjini huko.
sana.
Mzee wa magari Sma, hebu tuambie, Subaru si nyingi sana na hizi Mazda kwa mtashi pale si anazo sana hizi.
Naam. Subaru zina anazo.
Yeah.
Subaru zimeingia katika soko siku za karibuni, miaka 3, 4, 5 iliyopita, lakini zinafanya vizuri. Same thing kwa Mazda, sasa hivi zinafanya, mfano CX-5 zinakimbiza sana sasa hivi. Kwa watu ambao niwape tu kanai kwa ufupi. Bongo watu tunaenda kwa trend. Nikitaja tu kwa ufupi, kuna kipindi GX 100 zile Mark 2 balloon zile zili trend sana, zikatoka hizo, zikaja Oppo zikatrend sana, zikatoka, of course sitaji kwa mpangilio, nataja baadhi ya magari.
110,
Ikaja Verossa ikatrend sana, ikaja Mark X ikatrend sana, then ikaja Altezza, vijana wote wakakimbilia Altezza.
GX 110
Iliyoua soko ya Altezza ni Subaru, na mwanzo walienda kwenye Subaru Legacy.
Okay.
Baada ya Legacy kufanya fanya vizuri, wakashtukia kwamba kuna Impreza, wakahamia kwenye Impreza, then ndo wakaja kuhamia kwenye the Forester, and the rest is history. Forester naye katingishwa hapa sana na Mazda CX-5. Umeona? Kwa hiyo kuna Subaru, Mazda sasa hivi zinafanya vizuri, lakini magari ya Mjapan anasifika kwa sababu ya vitu vikuu viwili. Cha kwanza is reliability, ziko very reliable. Cha pili, maintenance yake ni rahisi kuimaintain, na cha tatu, bei yake ni rafiki. Kuna mtu ambaye alielezea vizuri sana tofauti ya gari ya European na Japan. European cars zimetengenezwa, wale mainjinia wamezitengeneza kwamba hii gari itakuwa maintained hivi inavyotakiwa kuwa maintained. Ikifika kilomita 3 kama ndio inatakiwa ifanyiwe service, mtu atafanyia kilomita 3. Ikihitaji kubadilishwa oil, ikiwa oil fulani itafanyiwa. Lakini Mjapani alivyo design gari zake anajua kwamba gari ikifika kilomita 3 kama inatakiwa kubadilishwa oil, mtu atachelewa. Kwa hiyo wameipa uwezo wa kwenda kufanyiwa service hata baada ya kilomita 5. Kwa hiyo ndo vitu. Na hapo umetaja Lexus. Lexus kwa ambao labda hawajui ni premium model za yani Lexus ni mtoto wa Toyota. Toyota ana premium version zake ambazo ni Lexus. Na long story short ni maalum kwa sababu ya Marekani Toyota zilikuwa zifanyi vizuri, wakatoa the Lexus version, na mpinzani wake mkuu ambayo ni Nissan naye ana version yake ambayo ni Infiniti. Yes, ni premium version za Nissan za kawaida. So kwa ufupi,
Honda nafahamu wako vizuri sana kwenye pikipiki, kwenye magari hapa Tanzania barabarani wapo vizuri.
wapo pia.
Honda tena sasa hivi wamerudi tena vizuri.
Aha.
Recently magari yao tumekuwa tunayaona, lakini Honda ni moja ya makampuni ambayo yanafanya vizuri sana, especially ukiacha kwenye pikipiki, racing cars, magari ya mashindano, wana engine nzuri sana.
Okay.
Honda Accord zinafanya vizuri sana. Sasa hivi kuna Honda zingine zimeanza kurudi, zimeanza kuhuika tena, ile brand ya Honda imeanza kurudi, lakini ni moja ya brand ambazo ni nzuri, japokuwa imefunikwa na kaka zake kama akina Toyota na Nissan na vitu kama.
Aha, yeah.
Na actually story ya Honda is one of the most fascinating story. Yule mwanzilishi wa Honda na changamoto alizokuwa nazo mpaka anaanzisha kampuni yake na kilichopelekea badala ya gari aanzie kwenye pikipiki. That's a story for another time.
So, aha.
Nitaka niongezee kampuni nyingine ndo kama Yamaha, lakini pia Toshiba, Toshiba ambazo zenyewe unakuta zina
Ah, yeah. Yamaha, sawa. Sawa. Sasa naendelea actually, naenda kwenye electronics. Hiyo ilikuwa ni magari. Kwenye
kwenye magari.
Magari, yes.
electronics sasa tuna Sony, tuna
Sony,
Aha, baba lao. Aha.
Panasonic, tuna Sharp, tuna Toshiba. Huyo Mjapani huyo.
Shiba.
Juzi nilikuwa ninasoma kitu kimoja, wanatuambia Kwa nini Mchina anakutana anachokutana nacho na nini?
Eh.
Actually same thing anachokutana nacho Mchina ndo alichokutana nacho Japan.
Mm.
Japan alipigwa spana na Marekani kama vile Mchina ambavyo amepigwa. Sema Mchina amejiandaa na countermeasures. Kuna kipindi Japan was untouchable, yani technology wise kwenye electronics Sony was untouchable.
Yeah.
Yani Sony amevumbua vitu vingi sana, lakini the most iconic product ya Sony kwangu mimi ni headphones, nani, Walkman. Kama unakumbuka enzi za ujana sisi, yes, ukiwa na Walkman wewe ni sasa una iPhone, kama unakumbuka eh?
Mm. Yeah. Hatari sana.
Unatembea nayo hapo, unaweka kaseti yako, unatembea na
Headphones zako zenye sponge za nje nyepesi zile.
yes, umeona.
Mm.
So ni watu ambao Toshiba, amazing company. Hapo kuna moja hujaitaja, which Aiwa.
Nini? Mm.
Aiwa ilikuwa ni bonge moja ya brand and the rest. Kwa hiyo hata watu kama kina Samsung, they were inspired na watu kama kina Sony.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo electronic wise Japan is next level.
Japan.
Umeongelea.
Wana Fuse, kuna ofa maalum kwa ajili yako. Waambie Inland mimi ni Mwana Fuse by DJSMA255 na automatically unapata 15% discount. Then tukutane kwenye comment section, niambie how was your experience. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.